Kuhusiana na ile taharuki ambayo iliweza kuibuka kuhusiana na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Dr. Mo. Ni watu wanajiuliza nani kamteka, kampeleka wapi, kwa sababu gani na nini ambacho kinaendelea juu yake na vio. Sasa bahati iliyoje ni kwamba kapatikana. Anasema noti sawa, sikuwa nimetekwa kama wengi walivyodhania na kuhisi hivyo, la hasha, ila ukweli ni kwamba nilikamatwa na jeshi la polisi dhidi ya kesi ambayo nilifunguliwa na Try Again, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba dhidi yangu. Akamaliza kwa kusema nawatakia usiku mwema. Ubuheri wa afya, bila shaka afya yako ni njema kabisa. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kuyafahamu mambo mengi sana ya kimichezo ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine ulikuwa uyafahamu. Kikubwa zaidi leo hii kuna taarifa ambayo usiku wa jana iliweza kutoka kuhusiana na ile taharuki ambayo iliweza kuibuka kuhusiana na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Dr. Mo. Ni shabiki miongoni mwa mashabiki wa Simba wenye umaarufu mkubwa ambao walileta taharuki kubwa sana mara baada ya tukio la The Dome, na taarifa zikasikia kwamba alitekwa na kutekwa kwake amepelekwa kusikojulikana. Sasa kuna mambo mengi watu wanajiuliza, nani kamteka, kampeleka wapi, kwa sababu gani na nini ambacho kinaendelea juu yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa bahati iliyoje ni kwamba kapatikana. Lakini kabla sijakupa taarifa zaidi ya kilichotokea na vitu kama hivyo, tukumbuke kwamba mara baada ya ligi kumalizika, mara baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kuchezwa, Dr. Mo aliibuka na baadhi ya mashabiki wakituhumu uongozi wa Simba, akiwemo pia Abdalla Muhene almaarufu kama Try Again. Lakini kama haitoshi pia akawa analaumiwa pia Mangungo, Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, ambaye yeye binafsi ashawahi kutoka na kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini kwa Try Again hakukuwahi kutokea chochote ambacho kukizungumza. Sasa mambo mengi yakawa yametokea, lakini wakati kuelekea uzinduzi wa jezi hizo, Dr. Mo akaitisha mkutano na vyombo vya habari, ambaye alipiga magoti na kuomba radhi viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiomba radhi kwa kile kitu ambacho alishawahi kukisema, hasa katika yale ambayo pengine aliyasema yasivyostahili. Akaomba radhi na mwisho siku akajua mambo yanaendelea, lakini wakati huo alishawahi kuzungumza kwamba watu wasiende kununua jezi, akaja kutoka na kusema jamani, tununue jezi tumsapoti, kwa maana ya mwekezaji kwa upande wa jezi, kwa maana ya mdhabuni ambaye alishinda tenda ya kutengeneza jezi kwa maana ya Jeruti. Lakini mwisho siku mambo yakaendelea, tuliona kuna kipindi akaonekana Dr. Mo akiwa pamoja na Mwijaku katika maeneo tofauti, wakionyesha matukio ya kwenda The Dome kuonyesha kwamba wao wanasapoti kwa maana jezi ziuzwe za Simba sana, hasa kipindi kile kunazungumzwa pia kwamba kuna jezi feki. Sasa mwisho wa siku tukajua pengine mambo yamekwisha, mengine hayapo tena na pengine msamaha umeshapita, lakini taarifa zilizokuja kutoka ni pale The Dome ambapo Dr. Mo naye alikuwa miongoni mwa watu ambao walijitokeza pale The Dome na taarifa ikasikika kwamba ametekwa. Nakumbuka mimi nimefika naambiwa tu kuna mwanachama klabu ya Simba kakamatwa. Tukajiuliza mengine ni nini ambacho kimetokea kwenye swala hilo. Kwa ufupi mambo kila mmoja kanajiuliza, je, ni mambo yanayomhusu yeye mwenyewe huko mtaani, walijua sehemu ya kumkamata ndo The Dome au sehemu gani? Je, ni mambo ya Simba au kuna vitu gani ambavyo amevifanya kama Dr. Mo? Lakini mwisho siku mara baada ya watu kujiuliza sana kupotea kwake na vitu kama hivyo, wengine wakizungumza kwamba ametekwa, lakini taarifa ikawa imetoka jana usiku wa mida ya saa 5 hivi, taarifa ikawa imetoka na mwenyewe akaiposti taarifa hiyo na Dr. Mo akaandika, alhamdulillah nimeachiwa kwa dhamana. Anasema siku ya Jumapili ya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2025 nikiwa ndani ya ukumbi wa Superdome Masaki Kuhudhuria tukio la uzinduzi wa jezi mpya za msimu wa 2025-26 za Simba, nikiwa nimekaa kwenye kiti kulingana na daraja la kiingilio nilichotoa, walikuja walinzi wawili wakinitaka nitoke nje ya ukumbi huo, huku wakisema sababu viongozi hawataki niwepo mahali hapo. Nikawajibu, lakini tiketi hii nimelipia ya kuwepo mahali hapa. Wakasema basi twende nje kidogo kwa ajili ya mazungumzo. Nikaamua kukubaliana nao kutoka na kwenda huko nje walikotaka twende. Kufika nje nikakuta askari wakinisubiria. Mara baada ya hapo askari hao wakajitambulisha mbele yangu kuwa ni askari kutoka kituo cha polisi Central na wapo hapa kwa ajili ya kunikamata kwa kosa ninalotuhumiwa nalo la kusambaza taarifa mitandaoni dhidi ya Salim Abdalla Muhene almaarufu kama Try Again, ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports. Hivyo basi nahitajika huko Central kwa ajili ya mahojiano. Akaandika hivyo na akaendelea kusema, nikapelekwa hadi polisi Central, kisha nikawekwa ndani kusubiri taratibu nyingine zilizokuwa zinafuata. Mara baada ya hapo, leo ndiyo nimefanikiwa kuachiwa kwa dhamana. Anasema note, sawa, sikuwa nimetekwa kama wengi walivyodhania na kuhisi hivyo, la hasha, ila ukweli ni kwamba nilikamatwa na jeshi la polisi dhidi ya kesi ambayo nilifunguliwa na Try Again, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba dhidi yangu. Akamaliza kwa kusema nawatakia usiku mwema. E bwana, hiyo ndio taarifa ambayo imesambaa kwa sasa mitandao ya kijamii. Shabiki wa Simba kwa maana ya Dr. Mo akizungumza, akiandika, akitoa taarifa kuhusiana na kile kitu ambacho watu kiliingiza kwenye mshtuko mkubwa kuhusiana na yeye kutekwa kwenye tukio ambalo lilikuwa linahusiana na Simba wenyewe, lakini mengi yakiwa yanastua kuhusiana na taarifa hiyo. Mtakuwa mnakumbuka kuna baadhi ya mashabiki ambao kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wamejaribu kufuatilia hili tukio ambalo lilikuwa limeendelea, lakini mmoja wapo alikuwa ni Kevo ambaye ni shabiki wa Yanga. Aliandika kitu ambacho nataka nikisome na ukielewe. Kevo ambaye ni shabiki wa Yanga aliandika, mpira sio uadui. I say siku ya tatu, kesho ni siku ya nne. Kosa lake ni lipi? Huyu sio mateka wa soka. Tunaomba aachiwe aendelee na majukumu yake katika ujenzi wa taifa. Free Dr. Mo. Huyu ni shabiki wa Yanga, aliungana na Dr. Mo kuomba shabiki huyo aweze kuachiwa huru. Lakini mashabiki wakaendelea kufanya hayo kwa kushinikiza kwamba Dr. Mo aachiwe huru. Lakini Kevo tena kwa mara nyingine, mara baada ya taarifa ambayo Dr. Mo alitoa kusema amepatikana, yeye akasema imeisha hiyo. Akasema imeisha hiyo, manake kwa kile ambacho kiliendelea. Yote katika yote ni taarifa ambayo inamuhusu Dr. Mo kwamba alitekwa. Yeye mwenyewe kakanusha kwamba hakutekwa, ila alikuwa amekamatwa kutokana na kesi ambayo alikuwa ameshtakiwa na kiongozi wa klabu ya Simba. Lakini yote katika yote, kuna vitu vingi ambavyo vilizungumza mara baada ya taarifa hiyo. Kuna baadhi ya mashabiki pia ambao waliingia na hasa mashabiki baadhi ya Simba ambao ni kama walikuwa wanajitenga na Mo kwa maana Dr. Mo na vitu kama hivyo, wakiwa hawatoi posti yoyote kuhusiana na tukio ambalo limemtokea Dr. Mo, kama ametekwa au vipi. Lakini ilikuwa ni upande wa mashabiki wa Yanga ndio ambao walikaa kidete na kwenda kuomba kupatikana kwa Dr. Mo. Lakini yote katika yote, taarifa ya Dr. Mo ya kupatikana Tayari mwenyewe kaitoa, lakini nakumbuka pia taarifa ambayo Agnes Simba pia aliandika, alisema mara ya mwisho alionekana Superdome Masaki kwenye uzinduzi wa jezi. Baada ya hapo alitoweka kwenye hiyo shughuli na akakamatwa. Nikaambiwa yuko Police Central. Taarifa baada ya hapo sina. Kwa wale wanaoniuliza nafikiri nimewajibu. Manake yote hiyo ni katika kutaka kufahamu shabiki wa Simba yuko wapi. Lakini taarifa mwenyewe kashazitoa kuhusiana na tukio hilo. Pengine tuenda kuangalia upande wa wale waliompeleka, pengine kesi iliyofunguliwa ni kama ya uchochezi au ya kupeleka taarifa zisizo sahihi mitandaoni. Pengine ni kitu gani ambacho kilifanyika na vitu kama hivyo. Lakini taarifa ambayo naleta kwako sasa hivi ni kuhusiana na Dr. Mo, shabiki wa klabu ya Simba ambaye alikamatwa siku ya tukio la uzinduzi wa Simba pale Superdome Masaki. Mwisho wa siku ameachiwa kwa dhamana. Sasa tutamtafuta mwenyewe aje kutuambia nini ambacho kilimpelekea na nini ambacho wao kimempelekea pia kuachiwa na hatua gani zinaendelea sasa hivi kuhusiana na kesi yake ambayo inamkabili kwa sasa, kutokana na kwenda kushtakiwa, ile kesi ambayo ilifanya akashtakiwa na Try Again. Nini ambacho polisi wamesema na nini ambacho wamempa kama masharti ya dhamana na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media. Tuendelea kufuatilia hii, tutamtafuta Dr. Mo hapo baadaye kuweza kufahamu kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Subscribe channel hii ili uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata taarifa na story mbalimbali za kimichezo. Mpaka wakati mwingine,